Karibu tena mtazamaji wa channel ya Biomedia popote pale ambako unaendelea kutazama na kufuatilia taarifa mbalimbali. On the microphone Sogel Official Rose D, tuangazie nini ambacho kimejiri. Leo ninaangazia taarifa ambako Kajala pamoja na Harmonize wamezungumza tena mitandaoni. Mashabiki wamechoshwa na tabia yao ya kuachana na kurudiana. Sasa nini ambacho kimejiri? Basi mpaka tamati uweze kufahamu kwa kina. Kajala Masanja pamoja na Harmonize wameibua mjadala mpya mtandaoni baada ya baadhi ya mashabiki kuanza kuhoji hatima ya uhusiano wao, huku wengine wakionyesha kuchoshwa na kile wanachokiita penzi la kuachana na kurudiana. Sasa baada ya kuonekana kurejesha ukaribu wao miezi kadhaa iliyopita na kuwapa matumaini mashabiki, sasa ukimya wao pia umeanza kuzua maswali mapya kuhusu hali ya uhusiano huo. Sasa kilichochochea zaidi mjadala huo ni kupitia siku za kuzaliwa ama siku ya kuzaliwa ya Kajala bila Harmonize kuweka ujumbe wa kumpongeza hadharani, tofauti na ilivyowahi kutokea nyakati ambazo zilipita. Ingawa hakuna kati yao aliyethibitisha kuvunjika kwa uhusiano huo, lakini hali hiyo imewafanya baadhi ya mashabiki kuhisi kwamba huenda mambo si shwari nyuma ya pazia. Sasa nikupitishe tu kwenye story kwamba Kajala na Harmonize walionekana kurudisha ukaribu wao Februari mwaka huu baada ya kipindi cha ukimya kilichofuata taarifa za kutengana. Hatua hiyo iliwafurahisha mashabiki waliokuwa bado wanaamini penzi lao linaweza kudumu, hasa kutokana na historia yao tangu walipoanza kuonekana pamoja mnamo mwaka 2021. Picha na matukio yao ya pamoja yaliwafanya wengi kuamini walikuwa wameamua kupa nafasi nyingine uhusiano wao. Lakini kadiri muda ulivyopita, maswali yameanza kurejea ikiwa safari hii wataweza kudumu au wataingia tena kwenye mzunguko wa kuachana na kurudiana. Lakini katika sehemu ya pili ni kwambie tu kwamba kadiri mjadala ulivyoendelea, baadhi ya watu wanaodai kuwa karibu na wawili hao wanasema kwamba wamechoshwa na hali hiyo. Na kwa mujibu wa madai yanayosambaa, baadhi yao wanaamini ni bora kila mmoja akaendelea na maisha yake kuliko kuendelea kupitia migogoro ambayo inarejea mara kwa mara. Wapo ambao wanasema wanawatakia mema wote wawili, lakini hawapendi kuona kila baada ya muda uhusiano wao ukirejea tena kwenye vichwa vya habari kutokana na sintofahamu ambazo zinajirudia. Lakini pia hivi karibuni, mtazamaji, Harmonize alitoa kauli ambayo ilizua mjadala alipokuwa jukwaani akisema wakati mwingine hajisikii kuheshimiwa ipasavyo ndani ya uhusiano wake na mwanamama Kajala. Msanii huyo alidai tofauti ya umri inaweza kuwa ni miongoni mwa sababu kubwa sana ambazo zinachangia pengine changamoto hizo. Sasa kauli hiyo ilitafsiriwa kwa njia mbalimbali na mashabiki, huku wengine wakihusisha na hali ya sasa ya mahusiano yao. Bana, mjadala mwingine unaoendelea mitandaoni ni kuhusu nani aliyejitahidi zaidi kudumisha uhusiano huo. Wako wanaoamini Harmonize ndiye aliyekuwa mstari wa mbele kupigania, huku wengine wakisema Kajala pia amekuwa na mchango mkubwa sana katika kuufufua kila unapoyumba. Hata hivyo, hakuna ushahidi wa wazi unaothibitisha madai hayo, zaidi mitazamo ya mashabiki na wadau wa burudani tu ndio ambayo inazungumza. Bana mtazamaji, tofauti na zamani ambapo taarifa za awali hao kurudiana zilikuwa zikishangiliwa, safari hii bana baadhi ya mashabiki wameonekana kubadili msimamo. Wengine wanasema kama kweli wameachana, basi iwe mwisho wa mzunguko huo, kwa sababu wamechoshwa na habari za kuachana na kurudiana kila baada ya muda. Wewe unasemaje katika hili? Moja kwa moja wakati mwingine nitangazia maoni yako. Bye bye.